Lakini niseme kwa wale ambao wanaosherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasikate tamaa. Mtume ataendelea kusherehekewa kutokea hivi, kutoka siku aliozaliwa mpaka siku ya Kiyama. Ile siku ya Kiyama, parapanda limeingia, Kiyama kimefika, sherehe ya Bwana Mtume ipo pale. Na sifa ya Bwana Mtume siku ya Kiyama, ile siku yenyewe lazima itatajwa sifa za Bwana Mtume. Someni aya ya Surati An-Naba mwisho tu, ha? Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu, lakini la yatakallamun. Tuishie hapo kwanza, la yatakallamun. Hapo maudhui ni maudhui ya kitisho, si ya kitisho? Kiyama ni maudhui yake ni ya kitisho, lakini la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu. Sasa mahala pa kitisho Mungu anatajaga arrahmanu au anatajaga aljabbar? Kwa sababu limanil mulku alyawma lillahi alwahidi alqahhar, ndo arasati alqiyama zilivyo hivyo, lillahi alwahid, si arrahim arrahman arrahim, hapana, lillahi alwahid alqahhar. Lakini kwa kuwa Mungu anataka aimalize dunia hii kwa hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema illa man adhina lahu, sio aljabbar au alqahhar, hata illa man adhina lahu arrahman, kwa sababu ile siku yenyewe kuna mtu pale bilmu'minina raufur rahim. Halafu waqala sawaba, hiyo sio hadhara ya Bwana Mtume hiyo eh? Halafu baadaye tena yanakuja mambo mengine inakuja mambo mengine sasa kuonyeshe kwamba kuna hadhara ipo. Wa ashraqat al-ardu binuri rabbiha, wa ashraqat al-ardu binuri rabbiha, ardhi itaangaza kwa nuru ya Mola wake. Nuru ya Mola wake maana itaangaza kwa Muhammad ibn Abdullah. Yule Muhammad ndio itakuwa mwangaza wenyewe, nuru rabbiha ni Muhammad. Alafu wawudhia alkitab wajia binnabiyin, wataletwa mitume yote. Mahala wanapoletwa mitume yote pana tabu hapo kweli? Sio hadhara hiyo, sio haitebe hiyo. Wajia binnabiyin washuhada, sio haitebe hiyo. Waqudhiya bainahum bilhaq
Sallallahu Rasul Muhammad.
waqila alhamdulillahi rabbil alamin. Na baada ya hapo wasiqa alladhina taqaw rabbahum hatta idha jauha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum, karibuni jamani, tafadhal, kaeni hapo wewe kaa hapo, wewe kaa hapo, Jongo kaa hapo, Jongo hapo, Mwema kaa hapo. Ndio Mungu atampa sababu ya kuingia tu, wala haikosi. Yaani mpate nyie akose huyo akukosa sababu ya kuingia motoni, ataipata. Mmetaka hamkutaka, ataipata. Mungu yupo hayupo, huyo atapata. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati hatta idha jauha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamu tibtum fadkhuluha. Wakisha hapo wakifurahi, hadhara lazima hapo. Waqalu, sio mmoja sasa hapo, waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajru al-'amilin. Wa tara al-malaikata hafina min hawli al-'arsh. Jamani, sio hadhara hiyo? Yusabbihuna bihamdi rabb. Na hiyo hadhara kinara wake mnajua ni nani? Sayyiduna Muhammad.
Na mitume mingine iliyobakia, Isa, Musa, nani nani, eh? Wale wasiomuona Isa watamuona Isa, unaona Isa, Musa tutamuona, Sayyidina Yusuf tutamuona. Oh, sasa wote utahudhurishwa, watahudhuria pale. Mungu atujalie tuwe nao pamoja, tuwaone pamoja na mwema, tuenjoy ndani ya pepo pamoja na nani? Na mwema, au sio bwana? Kwa sababu kule peponi, shekhe, peponi tutaenjoy. Mimi na wewe lazima tukutane peponi, tukutane peponi, tukutane peponi. Pepo aliyoitaja Mwenyezi Mungu Sharifu au sema wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mandud. Talhin mandud na ndizi, ndizi sasa ndizo hizi, sio hizi, hizi mfano tu, ndizi hizo huko. Wa talhin mandud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wala mamnu'atin wa furushin marfu'a. Tunakula tunashiba, tunakula vitu vina, lakini tabia ile hapa duniani sisi tulizoea tukila tukishiba, baada ya kula ukishiba Sharifu inakuwaje? Kila ukishiba hapa duniani kwanza, kila ukishiba na ujana alokuwa nao kama huyu na mimi, basi mimi wajana vijana tuko tukila tukishiba tunahitaji nini baada ya hapo? Waja'alnahunna abkara uruban atraban li ashabil yamin. Eh. Eh. Baada ya hapo sasa tunaletewa, baada ya kula vizuri, tunaletewa ule ugonjwa wetu hapa duniani ambao hanusuriki mtu yoyote, wewe hakuna shehe wala sharifu wala nani wala askofu wala nani, ugonjwa huo, Mungu anatuletea. Mungu mwenyewe anawasifu walivyo, inna ansha'nahunna, tumewaanzilisha hao waanzilisha, waja'alnahunna abkaran, wote mabikra, uruban atraban, hao li ashabi yamin, kwa watu wa mlengo wa kulia. Mlengo wa kulia hapa duniani mbaya, lakini kule mlengo wa kulia ndio mzuri. Unajua mlengo wa kulia mbaya, siasa kali. Sasa kusema kweli, hadhara mpaka siku ya Kiyama, hii hadhara ya maulidi hii siku ya Kiyama. Na ndio maana Mungu akatuambia jamani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kwa sababu ndio kinara wenyewe. Kinara ni nani? Kutokea siku iliyoumbwa ardhi, mbingu na ardhi, mpaka siku ya Kiyama, kinara ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowekwa na Mwenyezi Mungu Rabbul Izzati wal Jalal, na pembeni mwake mitume wengine.